Nitajitahidi kuwa na maneno machache na Mungu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Twende moja kwa moja katika waraka wa Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 na wa 15. Waraka wa Yakobo, waraka wa Yakobo.
Kitabu cha Nitasoma kitabu cha waraka wa Yakobo wa pili sura ya 14 na mstari wa 15. Maandiko matakatifu yanasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Sorry, lakini hana matendo. Je, ile imani yaweza kumwokoa? Mstari wa 15, ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupunguziwa na riziki.
Malizia mstari wa 16.
Mstari wa 16, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkatoe moto na kushiba, lakini msiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
Bwana Yesu asifiwe. Najua leo ni kwa moyo wa upendo tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu, lakini pia kwa ajili ya kufurahi na watoto wetu. Ni ibada ya shukrani, tunamshukuru Mungu, lakini namna ambavyo tunamshukuru Mungu huwa tunaungana na watoto yatima, tunashiriki nao ibada mahali hapa, baadaye tunashiriki nao chakula na vinywaji ndogo za kuwapatia pamoja na sadaka, maana pia wanahitaji fedha. Katika miaka 11 ya huduma na utumishi, maana ni safari ambayo ya Kulwa na Doto, miaka 11 ya huduma na utumishi pia. Nilianza utumishi miaka kadhaa nyuma mpaka nilipopata maono na kusikia sauti ya kutoka nilikokuwako na kuja kuifungua hii huduma. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu ananipa maono ya huduma, kwanza kabisa aliniambia wale watu wa mwanzo, watu wengi sana ambao nitawapokea mwanzoni watakuwa watumishi, kwa sababu ya ukubwa wa maono ambayo Mungu amenipatia. Aliniambia atanipa timu kubwa sana ya watumishi. Nadhani mmeona sasa hivi tunakaribia timu ya watu kama 15 ambao ni watumishi mahali hapa. Ni wengi kwa sababu ya maono. Tunapokwenda watahitajika watendakazi wengi zaidi ya hao. Lakini pia Mungu amenipa moyo wa kupenda kuzaa watendakazi. Kwa hiyo nikimpata mahali popote, Bwana akaniambia kwamba huyu ni mtumishi, nitamchukua kama wa kwangu, nitamlea kama wa kwangu, nitamfundisha kama wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana shamba la Bwana ni kubwa sana, linahitaji watendakazi wengi sana, na wewe pia ni mtendakazi ambao unatakiwa katika shamba. Katika kutembea na Mungu kwa miaka 11 ya huduma, nimejifunza mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, unahitaji upako, unahitaji mafuta ya kiungu, Roho wa Mungu aweze kukutumia kwa ajili ya kazi na kwa ajili ya watu wake. Na kila mtu aliyezaliwa katika ulimwengu huu ana upako, haukuja bure. Kuna namna ambavyo Mungu alikuwa amekusudia tangu mwanzo aweze kukutumia kwa ajili yake, kwa habari ya kizazi hiki na habari ya kizazi kinachokuja. Kuna watu ambao hata wakifa maisha yao hayaondoki duniani. Walichokileta duniani kutoka mbinguni hakiondoki, hakifi, na wanaendelea kuishi. Ndio maana unasikia Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anaye Roho Mtakatifu. Kila mtu amepewa mafuta ya kutumika. Lakini kinachoweza kukutofautisha wewe na mwingine na kinachoweza kumfanya mmoja akadumu, mwingine asidumu, mwingine akakua, mwingine asikue, ni mahusiano yako na Mungu. Hiyo ni pointi namba 2. Lazima uwe na mahusiano mazuri na thabiti na Mungu. Mungu anasema ninamtafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka ili nipate kuiponya nchi. Wale ambao wako tayari kuacha vyote kwa ajili ya Mungu ndio wanatafuta. Wale ambao wanaweza wakajitoa kwa moyo ndio wanaotafutwa na Mungu. Wale ambao wana uwezo wa kusali bila kukoma. Unapotembea na Mungu, Mungu anaitaka kila sekunde ya maisha yako. Anaitaka kila hatua ya maisha yako. Anataka kila sehemu ya maisha yako. Mungu haishii kwenye sala ya chakula na sala ya kulala usiku. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tangu unapoamka, unaamka, unamkabidhi siku, unakabidhi familia, unakabidhi mipango yako, unakabidhi kila kitu mikononi mwake. Unapoanza hatua ya kwanza, unamshukuru Mungu. Nakushukuru Mungu kwa sababu umenipa nguvu, umenipa afya ya kuondoka nyumbani na kwenda huko ninakokwenda. Najua utanitangulia, utanifanikisha. Nashukuru nimepata chombo, ninasafiri. Nashukuru nimefika salama. Nashukuru nimefika ambapo nilipokuwa nakwenda. Nashukuru umenifanikisha katika hili ambalo nimelifuata. Uhusiano wetu na Mungu ni uhusiano ambao hauna mipaka. Hakuna mahali ambapo unakatika, ni kama mnyororo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwezekana mpaka usingizini ukilala, wewe umelala lakini roho yako inaomba. Kuna watu wako katika hizo level, anaweza akalala lakini roho yake ikiendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Usilale alafu roho yako ikaenda mahali kula chakula. Usilale roho yako ikaenda disco. Usilale roho yako ikaenda sijui wapi, makaburini sijui wapi. Fikia kiwango ambacho ukilala roho yako inakwenda mbinguni. Bado roho yako inakuwa katika ibada na Mungu, kwa sababu maisha yako yote ni ibada. Kadiri unavyozidi kwenda na Mungu ndivyo unavyokufa wewe kama wewe, na Mungu anaishi kama yeye ndani yako. Sio jambo rahisi, Sio kitu rahisi, lakini Biblia inatupa msaada, inasema kwamba wawili hawawezi kwenda pamoja kama hawajapatana. Roho Mtakatifu is your partner. Roho Mtakatifu ndiye rafiki yako wa wakati wote. Hata ukitaka kuzungumza, mwambie Roho Mtakatifu, hebu nisaidie nizungumze nini na huyu. Roho Mtakatifu, hebu niambie kuna nini kinachoendelea hapa, mbona sielewi? Jifunze kumkaribisha Roho Mtakatifu na kumruhusu Roho Mtakatifu akucontrol. Roho Mtakatifu hakulazimishi, wewe ndiye mwenye kumlazimisha kucontrol. Wewe ndiye mwenye kujiweka chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu wakati wote, na wewe ndiye mwenye kumsikiliza, sio Roho Mtakatifu akusikilize. Wengi tukienda kuomba tunataka Mungu atusikilize badala ya sisi kwenda kumsikiliza Mungu. Baba, naomba nyumba. Baba, naomba kazi. Baba, mke wangu. Baba, mume wangu. Baba, watoto wangu. Baba, shamba langu. Baba, kazi yangu. Baba, biashara yangu. Hatuwezi tutakuwa tunamcontrol Mungu. Hauko kwa ajili ya kumcontrol Mungu, uko kwa ajili ya kujiweka chini ya sauti ya Mungu. Mungu, unasema nini kuhusu biashara yangu? Unasema nini kuhusu nyumba yangu? Unasema nini kuhusu elimu yangu? Unasema nini kuhusu maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama alikuwa anamuomba Mungu amfanikishe kuuza albamu yake. Kaandika albamu, kuirekodi gharama, anatakiwa arudishe hela ya gharama za kurekodi albamu yake ya muziki. Akamwambia Mungu kwamba ukinifanikisha mauzo na hela ikarudi, 10% napeleka kwa yatima. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia nataka ulimwengu kusikie. Akaenda redioni akasema, jamani, nazindua albamu, lakini nimesikia sauti ya kwamba nitakachokiuza ni mege kiasi niwape yatima. Mungu akamwambia hapana, wewe unapanga, lakini mimi ndio ninayeamua. Mimi sijakutuma upeleke 10%, 20%, 50%. Nimekutuma nenda kawalee hawa watoto. Kuna tofauti unapoomba wewe na Mungu anapotaka uombe. Najua tulikotoka tunafundishwa kumpangia Mungu. Kuna watu wana listi ya mahitaji 20. Mungu naomba unijibu yote. Kama huwezi kumsikia, hawezi kukusikia na wewe. Msikilize kwanza yeye anasema nini, alafu baadaye atakusikiliza ya kwako. Maisha ya mahusiano mazuri na Mungu, kusoma neno lake, kuimba nyimbo, kutafakari Mungu. Najua wengi tuna mambo mengi, tunawaza vitu vingi, tuna mipango mingi, lakini unachoweza kufanya katika maisha yako ni maandalizi tu. Anayetoa jawabu la ulimi ni Mungu. Ili uweze kuendelea vizuri, tengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Tafuta kuzijua tabia za Mungu. Tembea katika tabia za Mungu. Kufunga, acheni dhambi, acheni uovu. Hauwezi kwenda na Mungu kama una mambo yasiyompendeza. Sasa Biblia inasema Mungu anapenda kufanya kazi na wao wampendao. Najua wengi mnapenda upako, mnapenda kuwekewa mikono, mnapenda kuwekewa mafuta.
Unapenda niwe na upako kama wa fulani na nini na nini na nini. Najua ni vitu ambavyo mnavipenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna hatua ya pili ambayo ni ya kutengeneza uhusiano mzuri na Mungu. Lakini katika vyote, kikubwa kuliko vyote ni experience na Mungu. Unaweza ukahubiri kwa upako, unaweza ukazungumza kwa uhusiano ulio nao na Mungu. Petro alijaribu kutembea juu ya maji kwa sababu ya uhusiano wake na Yesu. Kama Yesu unatembea na mimi naweza kutembea. Ilikuwa ni mahusiano na upako alikuwa nao. Kwa nini alizama? Experience ya kile alichokifanya. Nyinyi wote mna uwezo wa kukemea mapepo, lakini kitakachokusumbua experience. Huwezi kujua hapa ninatoka, huwezi kujua hapa lipo, huwezi kujua ni pepo gani, huwezi kujua ni nini. Ile experience inalifanya pepo likusumbue. Lakini likikaa na mtu ambaye linamjua huyu mtu ana experience, lenyewe linafahamu halipasi kumpotezea muda. Pepo linajua kwamba halipasi kukupotezea muda, lakini linakuangalia, linasema Yesu ninamjua, Paulo ninamjua, wewe ni nani? Experience. Uweze kwenda mbali na Mungu ni safari ndefu yenye mambo mengi sana. Na muogope mtu mwenye experience na Mungu. Unaweza ukawa na upako, unaweza ukawa mwombaji, mfungaji mzuri, lakini huwezi kusimamisha mvua kama Eliya kwa sababu kuna kitu kinapungua ndani yako. Na leo nataka niongelee sasa experience na Mungu. Kidogo sana kwa ajili ya shughuli ya siku ya leo. Mahusiano yetu na Mungu yanakuwa kwa sababu ya hofu. Hauwezi kusema unampenda Mungu, unamtegemea Mungu, unamtumikia Mungu kama hauna hofu ndani yako. Dalili ya kwanza ya kumtumikia Mungu ni hofu. Hofu. Tunamtaja Mungu lakini Mungu yuko mbali sana na huu ulimwengu. Mahali aliko Mungu yuko mbali sana na huu ulimwengu, mbali mno. Na kuna wanadamu ambao mnawaona wana mwili na nyama kama mimi, wako karibu sana na Mungu hivi, kwa sababu wanazijua siri za Mungu.
Wanajua vitu vinavyomfanya Mungu aweze kukukaribia. Unajua hata malaika hawamkaribii Mungu kama mnavyodhani. Na kuna malaika ambao hawajawahi kumkaribia kabisa. Sio rahisi kumkaribia Mungu. Hata kuna vitu vya uumbaji vina hofu, vinashindwa kumkaribia Mungu. Ndio maana katika maandiko wanasema zisije siku ambazo jua litatiwa giza na mwezi utatiwa damu. Ili Mungu ashuke, kuna vitu lazima viharibike: jua, mwezi, huu mfumo ambao tunaishi, hizi nyumba, hii dunia lazima ipasuke, kwa sababu Mungu anaabudiwa kwa hofu. Yeyote ambaye ana hofu ya Mungu ana sifa kubwa mbili. Ya kwanza, ana upendo. Mtu yeyote ambaye unamuona ana upendo uliopitiliza, ana hofu ya Mungu na anamjua Mungu. Hauwezi kumjua Mungu, kusema namjua Mungu na upendo hauko ndani yako. Upendo ndio kila kitu katika ufalme wa Mungu. Kila kitu kimeumbwa kiko kwa ajili ya upendo. Ni sheria ya upendo ambao inaviweka vitu vyote pamoja na vinaendelea kuwepo kama vile vilivyo, ni kwa sababu ya upendo. Hauwezi kuwa na hofu ya Mungu ndani yako kama upendo haumo ndani yako. Kuna aina tano za upendo ndani ya Biblia. Kuna upendo wa wewe mwenyewe, kujipenda wewe mwenyewe, nao ni upendo. Usifikiri Mungu anapendezwa na watu ambao hawajipendi wao wenyewe. Japo leo siko sana kuongelea hivyo, nagusia juu juu, wakati mwingine nitaongelea. Lakini kuna upendo kwa wazazi. Lazima uwapende wazazi kwa sababu wamefanyika baraka ya wewe kuweza kuzaliwa katika huu ulimwengu. Kuna upendo wa ndoa wa mke na mume, umo ndani ya Biblia. Lakini kuna upendo wa nne ambao ni upendo wa kanisa. Upendo wa kanisa ni aina ya upendo ambaye unampenda mtu yoyote pasipo kujali ni ndugu yako, ni rafiki yako, ulisoma naye, unafanya naye kazi, mmetoka kijiji kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa kanisa ni aina ya upendo ambao unalarua mipaka yote, na ni katika aina hii ya upendo tunaweza tukawapenda hawa watoto. Unaweza ukampenda mtu ambaye hujazaliwa naye tumbo moja. Hii ni aina ya nne ya upendo wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tukija kanisani, kama kweli tuna hofu ya Mungu, utamsalimia kila mmoja, utamjulia hali kila mmoja, Utajua nani anaishi wapi, anaishi maisha gani. Ukimwona mwenzako amepungukiwa na shati, utampa la kwako. Ukimwona mtu hana chakula, utampatia. Ukimwona mwenzako hana mahali pa kuishi, utamkaribisha. Ni upendo wa kanisa. Kanisa halichagui maskini, halichagui tajiri, halichagui msomi, halichagui ambaye hajasoma, halichagui mwanasiasa, halichagui mfanyabiashara, halichagui mtu wa rika wala tabaka lolote. Upendo wa kanisa hauchagui hata kahaba au mlevi. Mtu akija kanisani hata kama ni kahaba, kwanza tambua sio upendo wako uliomleta, ni upendo wa Kristo ndio uliomleta. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe jukumu ulilopewa, mpende, usimseme vibaya, usimzungumzie vibaya, huyu kaja kufanya nini? Hawa watu hawaendi mbinguni. Unajua, katika historia ufalme wa Mungu umekuwa unahama kutoka hatua moja kwenda nyingine kwa sababu ya watu kubagua watu. Sitarudi sana huko nyuma, lakini wana wa Israeli wamepoteza na wokovu ukaja kwa mataifa kwa sababu waliwabagua watu. Ndio maana mimi na wewe leo tuna wokovu. Lakini wokovu ilikuwa ni ahadi ya Israeli, ila kwa sababu walibagua watu. Tumeona makanisa ya Kipentekoste yanapata shida sasa hivi kwa sababu yanabagua. Yaani Wapentekoste wanataka watu ambao wananena kwa lugha. Sijui wameyatoa wapi haya maandiko. Ukiwa uneni kwa lugha kwenye makanisa ya Kipentekoste unaitwa wewe mtenda dhambi. Japo wakiombewa wanalipuka mapepo. Makanisa mama tuliyoyakuta mwanzoni yamepoteza upendo wa kanisa. Mengine yameshikamana na serikali, mengine yameshikamana na matajiri, mengine yameshikamana na wafanyabiashara wakubwa. Wamepoteza upendo na neema ya Mungu inatoka ndani ya kanisa. Kuna makanisa mkienda mnakaa kwa vipato, wenye hela hapa, wasio na hela huku, wenye fungu la kumi hapa, wasio hapa. Ukienda kiongozi unawekwa hapa, shuhuda zote kiongozi, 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 kiongozi. Hawaelewi wanachokifanya. Upendo wa kanisa haupaswi kupungua kwa mtu yoyote wala kuzidi kwa mtu yoyote. Yoyote ambaye unampenda kuliko mtu yoyote, upendo huo huo upeleke kwa kila mtu. Ukiwa unamwangalia mtoto wako unafurahi, ukimwona na mtoto wa mtu mwingine furahi. Hivyo hivyo. Tuko kwa ajili ya kuonesha upendo wa kanisa. Watoto wetu wanahitaji kuona upendo wa kanisa. Maisha yao yanategemea upendo wa kanisa. Kuna mtu yuko hapa anachoma nguo na ni nzuri kabisa, ana ndugu, ana majirani, ana vijana kama hawa ambao ukiwapelekea kwao ni furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwao ni ushindi, lakini hawezi, anachoma nguo.
Wengi tuko humu tunamwaga vyakula, unakula, ai, sijapenda leo, namwaga. Na sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Lakini kuna mtu ambaye anahitaji chakula, huwezi kumwangalia, huwezi kumjali. Kuna mtu anaweza akaenda akagawa pesa zake huko kwa watu, akaonesha. Mwanamuziki ameimba akaenda na kibunda cha fedha mpaka kinaisha. Yeye kwake anafikiri ile ni baraka. Maandiko matakatifu yanasema aliyepewa zaidi atadaiwa vingi zaidi. Tunahitaji kupeleka upendo mahali ambapo upendo unahitajika. Tunahitaji kupeleka msaada mahali ambapo msaada unahitajika. Tunahitaji kusaidia mahali ambapo msaada unahitajika. Unajua kuna mtu unaweza ukampa mfuko mmoja wa sukari akakushukuru mwaka mzima. Mfuko mmoja tu wa sukari akakushukuru mwaka mzima. Na kuna mtu unaweza ukampa 100,000, asante, lakini kidogo. Wewe ukaona umetoa, aliyepokea akaona umempa. Ila kuna upendo wa agape. Hii ni aina ya upendo ambao duniani hapa haupo, na ukifanya watu wote wanakushangaa, unaishi katika huu ulimwengu kweli kabisa? Hivi una akili timamu unafanya namna hii? Ni aina ya upendo ambao hapa duniani haupo. Ni upendo ambao tunaukopa mbinguni, tunaleta kuuonesha hapa duniani. Ni aina ya upendo ambao unaweza ukalia ukaumia kwa shida ya mtu mwingine ambayo si ya kwako, na wewe hauna ile shida, lakini unaumia kumuona huyu anapita katika hii changamoto. Mungu hawezi akakupa karama ya uponyaji kama hauna huruma kwa wagonjwa. Kama ukamwona mgonjwa humuhurumii, hiyo karama haiji. Piga magoti unavyotaka, funga unavyotaka, Mungu nataka niinue vilema. Mungu anakuuliza ili iweje? Kama hauumizwi na shida zao, huwezi kuugusa moyo wa Mungu. Ni aina ya upendo ambao ukiufanya unaugusa moyo wa Mungu moja kwa moja, na ukiugusa moyo wa Mungu, Mungu hachelewi kujibu. Upendo. Upendo una mambo yake mengi sana. Upendo haukosi maumivu. Ukiona unampenda mtu hauumii, hauna upendo. Upendo. Mtafute mwanamke ambaye anampenda mumewe mpaka ukienda kazini ananuna. Yaani akisha kuona unajiandaa kwenda kazini ananuna. Kwa nini? Upendo. Upendo unauma. Upendo haukosi maumivu. Anayependa sana anaumia sana. Hiyo ni kanuni ya mambo ya upendo. Lakini katika upendo kikubwa ni kutoa. Kikubwa ni kutoa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Hakuna mstari katika Biblia ulio mkubwa na wenye nguvu Kama huo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu alimpenda mwanadamu aliyemwasi, mwanadamu ambaye amekataa kutii sheria za Mungu, mwanadamu ambaye ameacha kumwabudu Mungu, anaabudu vinyago, anaabudu paka, anaabudu ng'ombe, anaabudu asivyovijua. Mungu akasema nitautoa uhai wangu kwa ajili ya huyo mwanadamu. Kwa nini? Kuonesha upendo. Hakuna upendo ulio wa kweli usiokuwa na utoaji, maumivu. Na Yesu wakati anakaribia kuondoka duniani aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba hakuna urafiki ulio wa kweli, hakuna upendo ulio wa kweli zaidi ya mtu kukubali kufa kwa ajili ya rafiki yake. Utoaji. Mtu mwenye moyo wa upendo anapimwa kwa kiwango cha utoaji. Na ndio maana katika mstari wa 16 anasema itamfaa nini kumwambia mtu nenda kaotee moto? Kuna wakati na sisi walokole, Mungu atakusaidia, Bwana atatenda. Lakini ni mahali ambapo Mungu alitaka uoneshe upendo. Ni kweli Mungu atatenda, lakini alitaka uoneshe upendo ili akubariki, ili akuinue, ili akuvushe mahali ambapo wewe upajui. Anapokuja mtu nyumbani kwako akakwambia, mama, sijala, naomba unipe ugali kidogo. Ah, bwana, unajua na nyinyi walevi, si ufanye kazi, kazi zipo nyingi, tunaenda kafanya. Umepishana na baraka yako. Mpe chakula kwanza, alafu ushauri baadaye. Kuna wakati malaika anaweza akavaa mwili wa binadamu akaja kwako kama masikini, kama ombaomba, kama mtu asiyefaa. Na nataka nikwambie hawa malaika atakuja kwako kwa muda fulani, atakapoondoka kwenye maisha yako hutamuona tena. Jua nafasi yako umeipoteza. Malaika wana uwezo wa kuvaa mwili kwa muda mfupi sana, kwa sababu ya kusudi. Anaweza akaja mama mchafu anakuomba msaada. Yule mama mwangalie kama unavyomwangalia mama yako mzazi, kwamba huyu mama ni mama yangu mzazi, nitamsaidia kama ambavyo ningemsaidia mama yangu mzazi. Usimuone vinginevyo. Unavyowaona hawa watoto, unapocheza na watoto wako nyumbani, waone na hawa, wawazie na hawa, wanakula nini, wanavaa nini, wanaishi vipi, wanaendaje endaje. Utaugusa moyo wa Mungu. Utoaji ndio msingi wa mahusiano yetu mazuri na Mungu, na ndio msingi wa maisha yetu ya utumishi. Huwezi kwenda mbali bila kuwa mtoaji, haiwezekani, haiwezekani. Yesu anasema nalikuwa mgonjwa hamkuja kuniona, nalikuwa na njaa hamkunilisha, nalikuwa sina nguo hamkunivika. Ndipo mtakaponiuliza ni wakati gani Bwana ulikuwa mgonjwa? Yeyote ambaye atamtembelea mgonjwa na kufanya chochote kilicho chema kwa mgonjwa amenitendea mimi. Yeyote ambaye atamtafuta mwenye njaa akamlisha amenilisha mimi. Ndivyo maandiko matakatifu yanavyosema. Msingi wa maisha yetu ya kiroho na wokovu yako katika utoaji. Kwa kiasi gani, kwa kiwango gani unatoa na kujitoa kwa ajili ya wengine. Na ukitaka Mungu akubariki, msaidie mtu ambaye hataweza kurudisha fadhili zako. Usimsomeshe mtu ambaye unajua mtoto wa shangazi naye atanisaidia mimi ama atasaidia watoto wangu. Ndivyo tunavyosaidiana. Akija mtu nasema sasa huyu nikishamsaidia atakuja kunisaidia wapi? Ila huko ambako wataweza kuwasaidia, watawapa vyeo, watawapa nafasi, ndiko mnakotoa. Umewahi kuona harusi au msiba wa bosi watu wanapotoa? Alafu mfanyakazi wa kawaida tangaza ndoa uone. Kwa nini watu wanatoa sana kwa bosi? Malipo. Wanatafuta malipo ya duniani, wakati tunapaswa kutafuta malipo ambayo yatatoka mbinguni. Mtafute mtu ambaye ukishamaliza kumsaidia atakaye kulipa ni Mungu. Mara nyingi sana nimekataa eventi kama vile hizi kuwa ni tukio hilo. Watu wengi wanajitoa kwa watu wenye uhitaji, lakini wanajitoa kwa sababu ya Facebook, kwa sababu ya Twitter. Akimaliza anatupia mapicha, jamani, leo nilikuwa huko, nimefanya hiki, nimefanya kile. Akitoka hapo anakwenda anajitangaza. Sisi tunafanya kimya kimya kwa sababu ni ibada. Hakuna matangazo, hakuna kupiga picha, hakuna kwenda kutangaza popote kwamba tunafanyaga hivi, tunafanyaga hivi. Nitakunyima kitu kikubwa sana katika maisha yako ya kiroho na hapa duniani kama sitokufundisha utoaji. Nitakuwa na kunyima kitu kikubwa sana. Lazima tuwajali wajane na yatima. Lazima tuwajali maskini na wasiokuwa nacho. Lazima tuwajali. Nimepata shida kwa miaka mingi sana. Mwanzoni shughuli kama hii tulikuwa nafanyaga watu wawili watatu, tunakutana, tunaongea, changa hela, mnaenda mnajitoa hicho hicho mlicho nacho. Nakumbuka hata dada yangu Sifa tulipoenda mara ya kwanza kama huduma, mara moja mbili tatu za mwanzoni, tulikuwa tunanunuaga tu mchele, nyama, mafuta, tunafika tunapika, tunakula na soda zetu, tunamalizana na watoto, tunaondoka. Lakini watoto wamekula vizuri, wamefurahi vizuri. Nimepata kazi ya kuelimisha watu wengi na makundi mengi, na mpaka nikapata marafiki ambao na wao wakifurahi wananipigiaga tu simu, mchungaji, hey, tupeleke kwa Sifa. Naambia twendeni. Mtumishi, hey, tupe namba. Naambia haya, chukueni namba, nendeni wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo ambalo ninamshukuru sana Mungu kama niliweza kubadili moyo wa mtu ambaye alikuwa hajui thamani ya watu wengine, akatambua thamani na hazina ya Mungu iliyo kwa watu wengine. Huu ulimwengu tunaubadilisha kwa upendo, na kwa upendo wa kujitoa, sio upendo wa kuchekeana. Kuna mtu nilikaa naye ofisini masaa mawili, ananipiga maswali, hivi wewe hawa watu unawajua kweli? Nikamwambia nawafahamu vizuri sana kabisa kabisa, hawa watu wana misaada mingi sana. Nikamwambia kutoka wapi? Nikamwambia sikiliza, chukua simu yangu hii, soma meseji zao za WhatsApp hizi hapa. Nikamwambia soma meseji zao za WhatsApp. Ananitumia meseji, baba, hatuna mchele umeisha, hatuna chakula, yani hatujui tunaendaje.
Fanya unavyoweza. Naambia hebu ngoja kwanza niongee na watu. Alisoma mtiririko wa zile message akawa ananiangalia, ndio hivi. Nikamwambia haya ndio maisha yao. Serikali haipeleki hela. Nikamwambia hakuna mia ambayo inatoka serikalini inakwenda hapo. Samahani, mimi ni mtumishi, mimi sio mwanasiasa. Huwezi kupeleka hela kwa mwanasiasa alafu ukawasahau hawa. Tunafanya mambo ya ajabu kama wanadamu. Kuna mtu hana chakula. Kuna wakati hawa watoto wanakula mlo mmoja kwa siku, mlo mmoja kwa siku. Kuna kipindi wanakunywa uji ambao hauna sukari. Kuna kipindi kuwapelekea mfuko wa pipi hawa ni muujiza. Mtoto anaweza akakwambia ana muda gani hajala pipi. Kuna kipindi huyu mama anaweza akawa anadaiwa madeni ya shule miaka 3, anadaiwa ada ya mtoto ambaye hajamzaa yeye, miaka 3 anatafuta ada ya mtoto. Mwaka juzi amenipigia simu ananiambia serikali inataka kufunga kituo kwa sababu hakina renovation, hakina madirisha yenye nyavu sijui na nini na nini na nini, wanataka kufunga, nafanyaje? Kaambia bwana, wakifunga hapo basi wafunge na The Living Glory Church. Bwana Yesu asifiwe. Tukapambana hivyo hivyo, wakabadilisha staili, wakasema bweni ni moja, wanatakiwa wanaume wajengee bweni lao, tunakupa miezi 3 tunafunga. Hizi kazi bila Roho wa Bwana sio rahisi. Ukimkuta mtu anasema kwamba hawa wanafaidika na hela za watu, haujui ukweli. Hajawahi kufika kwenda kuwaona hawa, hajawahi kufika. Unajua kuna hadithi za mtu ambaye amezisikia na kuna uhalisia wa mtu ambaye amekwenda. Watu wengi ambao mimi nimewaongoza kuwapeleka walibadilisha mawazo. Hakuna unafiki kama watu kuchangia siasa. Hakuna unafiki mbele za uso wa Mungu. Kama unachangia wanasiasa ambao wanakula, wanavaa, wanasomesha watoto wao nje, wana maisha mazuri, wanaendesha magari mazuri, mnachanga. Halafu kuna jirani yako hana chakula, hana nguo. Wasaidieni wanasiasa, hata wao wanapoteza baraka na kibali mbele za Bwana kwa kupeleka hela mahali ambapo sio sahihi. Unampa mtu hela anakwenda kununulia walevi pombe pale wampigie kura. Ananunua walevi, ananunua mama ntilie ambao wana mitaji, ananunua bodaboda ambao wana mitaji. Halafu kuna watu hawana mia, hawaangalii jicho lake aliwaona. Jicho lake haliwaoni. Huyu mama kuna kipindi pressure inamshika, anapiga simu anakwambia, mchungaji, nina pressure, nafanyaje? Naambia hebu ngoja tutulie. Kuna wakati mwingine huwa namshauri tu, sio nimesimama hapa mkafikiri natoaga mahela tu. Kuna wakati mwingine tunashauriana, kuna wakati mwingine tunaombeana, kuna wakati mwingine ananiita ananiambia, mtumishi, njoo tusali hapa hapa, tusali hapa, vitu vifunguke. Halafu kuna majirani wanamuona huyu mama anafaidi sana, wanaanza kuroga mpaka watoto wao wanarogwa hao. Kuna wakati mmoja niliwahi kusikitika sana, aliniita nikaenda kituo kizima kimetupiwa mapepo, ombea mtoto mmoja baada ya mwingine. Halafu ni majirani, na hao hao baadaye wanasema watoto wa Sifa wanazunguka kwenye nyumba zetu, wanaiba ugali, wanaiba mboga, wanaiba hela, wanafanya vurugu, waondolewe hapa.
Jamani, kuna wakati naongea kihisia za kibinadamu, na nikiongea kwa hisia za kibinadamu nielewe. Watu ambao tulipaswa kuwasaidia ni hawa. Mtu kama mama yangu hapa anapaswa kutiwa moyo, anapaswa kusifiwa. Hakuna wakati ambao amewahi kuwa na watoto chini ya 40. Hakuna wakati ambao amekuwa na watoto chini ya 40. Lakini leo Mkristo anaweza akafanya birthday ya milioni 2 na akajiona yuko sahihi kabisa. Hivi tukifika mbele ya kioo cha Mungu, Mungu akiweka TV, sema sasa naweka TV maisha ya mmoja mmoja. Unajua mbinguni ni milele. Kwa ile TV inaweza ikawa inaonyesha matukio ya mtu milele. Anaanza na mtu mmoja mmoja, wewe toka kuzaliwa kwako mpaka kuishi. Uliwahi kufanya nini? Hata sisi tunachotoa ni kidogo, sio kwamba tumetoa kwa kubwa, ni kidogo. Na mimi ninapenda ninapopata watu nijaribu kuwapa hii elimu, nijaribu kuwasaidia kwenye hii elimu. Kuna kipindi hata nabii mkubwa wa Bwana, mmoja kati ya manabii wakubwa wawili wa Bwana, Nabii Eliya, alilelewa na mjane, alihudumiwa na mjane, na mwanafunzi wake Elisha na yeye vivyo hivyo alienda akahudumiwa na mama Mshunami ambaye hana mtoto. Mama anamwambia mume wake, Bwana, tumtendee nini mtu huyu wa Mungu? Naonekana mume wake alikuwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mama ndio aliyesema kwamba Bwana, lau tumjengee chumba, tumwekee na taa na chakula, akiwa anapita anakuja. Nafikiri mume wake alikuwa anamwambia Bwana, manabii wa siku hizi wewe wajui, manabii wa uongo hawa. Nakwambia nabii, nabii, nabii wa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nabii Elisha akamwambia, unataka nikutendee nini? Mama akamwambia, nilivyo navyo vinanitosha, wala sihitaji zaidi. Elisha akamwambia, mama, nimeona ndani ya nyumba hakuna sauti ya mtoto. Nikija majira kama haya mwakani nitakukuta umekumbatia mtoto. Karama ya utoaji. Watu wengi sana wanakosea katika eneo la utoaji, hawatoi mahali sahihi. Unaweza ukawa mtoaji mzuri sana, unazungusha raundi baa nzima, ukifika unazungusha raundi, ni utoaji ule, ule ni utoaji, lakini unatoa mahali sahihi? Umetoa kwenye madhabahu sahihi? Umetoa sawasawa na neno la Bwana linavyosema? Maandiko ndivyo yanavyosema? Utoaji ni kipimo kikubwa cha kumpenda na kumwogopa Mungu. Tunatoa kwa sababu tunamuogopa Mungu. Atakuja kutuuliza, atakuja kutuuliza. Masikini na wenye shida wamekuwako ili waliopewa vingi wapimwe na kujaribiwa kwa hilo. Ni jaribu kwa aliye na vingi. Biblia tena inasema aliyesamehewa vingi zaidi atapenda zaidi. Ukijua Mungu amekusamehe vingi zaidi, utaonesha upendo zaidi. Kipimo ni utoaji. Kila mtu ana shida na pesa, kila mtu ana mahitaji na pesa, lakini unapoahirisha ya kwako na kusovu tatizo la mtu mwingine, Mungu anasovu ya kwako. Watu wengi ambao wameelewa hili somo na wamekuwa wanajitoa kwa moyo mmoja, wameona baraka na faida kubwa sana katika kutoa. Mungu hajawahi kumwacha mtoaji. Mungu hajawahi kumsahau mtoaji. Kuna watu kwa sababu ya utoaji wao Mungu amefuta umaskini wa vizazi vyake vyote. Mungu amefuta magonjwa ya vizazi vyake vyote. Mungu ameondoa aibu kwa vizazi vyake vyote. Kuijua siri ya kutoa. Kutoa, utajua tu kutoa kama hofu ya Mungu iko ndani yako. Mengine ni maneno. Ukimsikia mtu anajisifia lakini si katika kutoa, huyo amejawa na maneno. Ndiyo maana katika kitabu cha waraka wa Yakobo 2 mstari wa 14 anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Ni matendo gani? Je, imani yaweza kumwokoa mtu mwingine? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu mtupu, ana uhitaji, amepungukiwa, na wewe ukamwangalia pasipo kumsaidia, imani yako ni bure. Imani yako bure. Utoaji unapaswa kuwa msingi wa maisha yako. Uwe nacho usiwe nacho, ulicho nacho gawana na wenzako. Ukitembea na Mungu umbali mrefu, utajua maana ya upendo na maana ya utoaji. Na Mungu akiwa na safari ndefu na wewe, katika masomo ya msingi ambayo atakufundisha ni utoaji. Lazima akufundishe uwe mtoaji. Mama yetu hapa ni mama wa watoto, anao watoto wa kimwili aliyowazaa yeye kama yeye. Angeweza kuwapenda watoto wake. Hata leo angetamani aje na gari yake binafsi na yeye kanisani anaendesha. Lakini kaamua kuyafanya maisha yake kuwa sadaka. Ameamua kuishi kama sadaka. Na hazina yake mbinguni ni kubwa mno. Katika huduma ngumu ndani ya mwili wa Kristo, mimi mwenyewe huwa naiogopa sana. Nikitafakari hivi, mmewahi kushinda njaa nyumbani? Mko watano tu, watatu, wawili, mmewahi kushinda njaa nyumbani? Unayaangalia mateso ya watu watatu wanne, mama na watu 50, wakilala njaa wanamwangalia yeye, mama inakuwa. Sasa hata kukopa huwezi. Unawezaje kwenda kukopa chakula cha watu 50?
Kama kuna eneo ambalo Wakristo na wanadamu tunapaswa kubadilika ni katika eneo la utoaji na hasa kuwasaidia. Tuwajali, tuwathamini, tuwakumbuke, tuwaombee. Wakati mwingine omba. Katika ibada zetu, katika ibada zetu za shukrani tulikuwa na ibada ya ushuhuda. Kuna mama mmoja alinibariki sana. Alishuhudia kwamba alikuwa anapita katika changamoto na mambo magumu mengi sana ambayo watu wengi wa kanisani walikuwa wanayajua. Aliomba, akaombewa sana, akafanya anavyoweza. Sema akafika mahali akamuuliza Mungu, akamwambia Mungu, kwa nini kadiri ninapojaribu ndivyo mambo yanavyozidi kuwa? Mungu akamletea picha ya mtu mgonjwa. Sema ina maana huu ugonjwa unakwenda kunipata. Akaendelea kuomba. Baadaye Mungu akamwambia hapana, nataka uwaombee hao na yatima. Ukiwaombea hao wagonjwa na yatima kila siku, ninatibu magonjwa na matatizo yote ya nyumbani kwako. Na alipoanza ndiyo mambo yalipobadilika. Unajua Mungu hayumo katika maandiko, Mungu yuko katika matendo. Ukisoma tu peke yake hii haitakusaidia sana. Iishi hii. Huu ni mkataba mzito. Huu ni mkataba, ni kifungo. Ukisoma vizuri huu, Mungu amekufunga kwenye mambo mengi mno. Toaji, tuwajali walio na uhitaji wa kweli. Mi bahati nzuri, nawaambieni, mi bahati nzuri, mi hata michango ya harusi waga sichangi. Iwe kwa ndugu yangu tu ndo natoa hela. Kwingine kote nilishanyang'anywa hicho kibali, hakuna kuchanga. Mi watu wengi wakinipaga kadi naambia haya, tutakapoonana tena ataniambia harusi ilikuwa wiki iliyopita. Yaani niwe nimependa, niwe sijapenda, nitakumbushwa harusi imepita. Nimenyimwa kibali. Huwa nabaki ninachanga kwa ndugu tu na watu wa karibu sana ambao Mungu ananipa kibali. Siko kwa ajili ya kumfurahisha binadamu yoyote, wala nisingependa kuishi maisha ya kumfurahisha binadamu yoyote. Na ninataka na wewe iwe hivyo. Iwe hivyo. Fedha yako iokoe maisha ya mtu, iokoe uhai wa mtu. Fedha yako ibadili maisha ya mtu. Yaani ukikaa mahali ukageuka ukasema nilibadili maisha ya yule, ni kitu kikubwa sana mbele za uso wa Mungu. Si kwa kujisifia, lakini kwa kumshukuru Mungu kwamba umeweza kufanyika baraka ya kubadili maisha ya mtu fulani. Utoaji ni kipimo cha juu sana katika kumtumikia Mungu. Ndio maana hata baba yetu Abrahamu, Mungu alimuona Abrahamu anafunga, Abrahamu anakesha, Abrahamu anasali.